Amen. Pigie Bwana Yesu makofi ya kutosha kabisa. Ni saa ya kumwabudu Mungu. Naomba wote mlioketi huko mje mkae hiki kiti cha mbele mpaka hapa. Wote mliokaa huko nyuma naomba msogee viti vya mbele. Wakati tunamwabudu Mungu, hebu sogeeni. Mungu wetu ni wa utaratibu, naomba msogee mbele. Karibu katika kumwabudu Mungu wetu.
Haleluya. Ni wakati wa kumwadhimisha Mungu jioni ya leo. Yeye anastahili kuabudiwa. Yeye anastahili heshima na utukufu. Haleluya. Hebu piga makofi mbele za Mungu. Hakuna aliye kama yeye. Yeye ni mwaminifu. Yeye ni kila kitu kwetu. Unastahili kuabudiwa Bwana. Unastahili heshima na utukufu. Haleluya, haleluya. Wewe ni Alfa na Omega, twakuabudu Bwana, wastahili sifa. Wewe ni Alfa na Omega, twakuabudu Bwana, wastahili sifa. Sema wewe ni Alfa na Omega.
Wewe ni Alfa.
Nyanyua mikono yako, sema Alfa na Omega. Mwanzo na mwisho, hakuna aliye kama wewe Bwana. Wastahili sifa. Wewe ni Alfa na Omega.
Wewe ni Alfa.
Hakuna aliye kama wewe Jehova.
Omega.
Unastahili kuabudiwa Bwana.
Twakuabudu Bwana.
Haleluya. Sema tena, wewe ni Alfa na Omega.
Wewe ni Alfa.
Wewe ni Alfa na Omega.
Omega.
Hakuna aliye kama wewe Bwana.
Twakuabudu Bwana.
Haleluya. Haleluya. Wastahili. Hakuna aliye kama wewe, mweza wa yote. Wewe ni Mungu mtakatifu sana. Tunakuadhimisha siku ya leo. Haleluya. Wastahili sifa. Wewe ni mwaminifu. Wewe ni kila kitu kwetu. Wewe ni kimbilio letu. Haleluya. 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 Wastahili sifa. Hakuna aliye kama wewe Bwana. Wewe ni mwaminifu. Wewe ni nguvu yetu. Wewe ni kila kitu kwetu. Haleluya. Haleluya. Wastahili sifa. Wewe ni nguvu zetu. Wewe ni mwaminifu Bwana. Wastahili sifa. Wastahili sifa. Wastahili sifa. Wastahili. Wastahili sifa. Haleluya. Haleluya. Mwadhimishe Bwana jioni ya leo. Yeye anastahili kuabudiwa. Yeye anastahili sifa. Anastahili heshima na utukufu. Wewe ni mwaminifu sana. Wewe ni Simba wa kabila la Yuda. Tunakuadhimisha jioni ya leo. Wewe umestahili heshima. Wewe ni Alfa na Omega Bwana. Hakuna aliye kama wewe. Yeah. Yeah. Haleluya, haleluya, haleluya. Paza sauti yako. Wastahili sifa. Wastahili sifa. Tukuabudu Bwana. Haleluya. Haleluya. Wastahili sifa.
Wastahili sifa Bwana, wastahili sifa Bwana, wastahili heshima, wastahili tukuzo. Wewe uliyeziumba mbingu na nchi, ambaye jina lako ni mtakatifu, ambaye jina lako ni Mungu mwenye nguvu. Tuko Mbele zako sana majira haya, tunakuadhimisha, tunakuabudu, tunakupa sifa, tunakupa heshima. Wewe uliye kabila la Yuda, simba kabila la Yuda, tunakualika na uwepo wako, tunakualika na nguvu zako. Tusaidie tena Bwana siku ya leo, tuko mbele zako na mbele ya madhabahu yako. Tufundishe, tuelekeze, tuonye, tuonyeshe njia sahihi ya kuiendea, huku jicho lako likitutazama na mkono wako wenye nguvu usiondoke juu yetu na juu ya maisha yetu, na damu yako ya thamani ikanene mema, na damu yako ya thamani ikanene ukombozi, na damu yako ya thamani ikanene uzima wa milele. Tunaachilia uwepo wako juu yetu na juu ya maisha yetu, na wale wanaotusikiliza mahali mahali, kwa njia ya redio, kwa njia ya television, Bwana tungamanishe pamoja katika madhabahu hii kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu, na mtu mmoja aseme amen. Shangilie Bwana, mshangilie Bwana. Naomba ukae kwenye nafasi yako. Kumbuka semina yetu ina kichwa kinachosema familia na malezi ya Kikristo. Familia na malezi ya Kikristo. Mstari ambao Bwana ametupa ni kitabu cha Nabii Isaya 58 ule mstari wa 12 na wa 11. Taanza na mstari wa 12. Na watu wako watapajenga mahali palipokuwa ukiwa, utainua misingi ya vizazi vingi, nawe utaitwa mwenye kutengeneza mahali palipobomoka na mwenye kurejeza njia za kukalia. Naye Bwana atakuongoza daima, atashibisha nafsi yako mahali pasipokuwa na maji, na kukutia nguvu mifupa yako. Nawe utakuwa kama bustani iliyotiwa maji na kama chemchemu ambayo maji yake hayapungui, katika jina la Yesu, amen. Wale ambao tumeongozana katika safari hii leo, nataka tuangalie nguzo saba zinazoimarisha familia. Nguzo saba. Nguzo saba zinazoimarisha familia. Mara nyingi sana tumesema jana, lazima kuondoka, lazima kuambatana ili mwili mmoja utokee. Na changamoto tuliokuwa nayo ni watu wengi hawajaondoka, na kwa hiyo hawajaambatana, na kwa hiyo mwili mmoja ni ngumu kutokea. Lakini nataka kuonyesha nguzo saba ambazo zinatokea zinapofuatwa. Nguzo saba zinasaidia kuimarisha ndoa, kuimarisha upendo, kuimarisha furaha. Nguzo saba ambazo ni za muhimu sana kwenye familia. Leo tumekuwa na semina nzuri ya vijana wa kiume na imekuwa semina ya baraka sana. Kwa hiyo nimechoka kidogo, maana nimesimama kama masaa 2.5 na vijana wa kiume. Tumezungumza mambo yetu kama wanaume. Wale ambao walishindwa kuwaleta watoto wao wana bahati mbaya, maana mambo hayo hayakurushwa na wala hutayaona kwenye mtandao wote, maana tulikuwa tunaongea mambo yetu ya kiume. Bwana Yesu asifiwe. Nguzo saba. Nguzo ya kwanza kwenye familia na wanafamilia ni kutembea katika ukweli. Kati ya changamoto na vizuizi vingi vinavyozuia ndoa isistawi, ndoa isifikie lengo na kusudi lake, ni wanafamilia kuto kuishi katika kweli, kuto kuambiana ukweli, kuto kuambiana ukweli kati ya mume na mke, kuto kuambiana ukweli kati ya baba na mtoto, kuto kuambiana ukweli kati ya mama na baba. Kwa hiyo ukweli ukikosekana ndani ya nyumba, mashaka ya familia yanakuwa makubwa. Kumbuka, nazungumzia kuishi na kutembea katika kweli. Lazima wanafamilia kuishi katika kweli ambayo msingi wake ni Mungu mwenyewe. Lazima kuishi katika kweli ya Mungu. Jiulize swali hili, wewe kama mwanafamilia, je, unaishi katika kweli? Unatembea katika kweli? Unakaa katika kweli? Ukweli asili yake ni Mungu mwenyewe. Fungua pamoja na mimi Matendo ya Mitume 20 mstari ule wa 32. Kuishi katika kweli. Na ni changamoto kubwa sana. Wanafamilia wengi wengi sana hawaishi katika kweli, hawatembei katika kweli. Basi sasa nawaweka katika mikono ya Mungu kwa maneno Ya neema yake, ambalo laweza kuwajenga na kuwapa urithi pamoja nao waliotakaswa. Basi sasa nawaweka katika mikono ya Mungu. Basi sasa nawaweka katika mikono ya Mungu kwa neno la neema yake, ambalo laweza kujengwa na kuwepo kuwa urithi pamoja nao waliotakaswa. Kwa nini? Kwa sababu kweli inatakasa. Okay, hebu tuangalie. Sogea mbele kidogo. Yohana 8:32. Yohana 8:32. Wengi hawajui kati ya vitu vinavyoimarisha mahusiano ya kifamilia, mojawapo kila mmoja amuone mwenzake ni mkweli. Tena mtaifahamu ile kweli, na hiyo kweli itakuweka huru. Ndani ya familia, kwenye ukweli kuna uhuru, kwenye ukweli kuna amani, kwenye ukweli kuna furaha. Kati ya vitu ambavyo ni changamoto kwenye familia nyingi, neno kweli limepotea. Anasema hiyo ukijua hiyo kweli, hiyo kweli ina uwezo wa kuwaweka huru. Utakuwa na amani na mwenzako, utakuwa na amani na nyumba yako. Kwa nini? Kwa sababu mnaishi na kutembea katika kweli. Katika vitu vigumu sana, mmojawapo anapojua ya kwamba mwenzangu sio mkweli. Kitu kigumu sana kwenye familia, kitu kigumu sana kwenye ndoa, mmojawapo anapojua kwamba mwenzangu ananidanganya. Ukiona mwenzako anakudanganya, unajifili kwamba amekudharau, unajifili kwamba hakukupa nafasi ile ambayo unastahili. Kumbuka Biblia inasema sio mmoja tena bali wamekuwa wawili. Sio mmoja tena bali wamekuwa wawili. Kama sio mmoja tena bali mmekuwa wawili, lazima kutembea katika kweli, kuambiana ukweli, na ule ukweli utawaweka huru. Waraka wa tatu wa Yohana. Waraka wa tatu wa Yohana mlango wa kwanza mstari wa 4. Waraka wa tatu wa Yohana, waraka wa tatu wa kwanza wa Yohana, waraka wa tatu wa Yohana mlango wa kwanza mstari wa 4. Kwa hiyo utaona kwamba lazima tujitahidi kujenga msingi wa ukweli. Ashumu ukweli kwa sababu haupo. Wakati wewe unafikiri ya kwamba baba anafikiri uko kazini, kumbe hauko kazini. Anasema sina furaha iliyo kuu kuliko hii, kusikia kwamba watoto wangu pale kwenye watoto weka familia yangu, pale kwenye watoto weka ndoa yangu. Sina furaha iliyo kuu kuliko hii, kusikia ya kwamba wanandoa wangu wanakwenda katika ukweli. Kwa Mungu ni furaha. Furaha ya Mungu ni kuwaona mnaishi katika kweli. Maana uongo aliyeuasisi ni shetani, na baba wa uongo ni shetani. Kwa hiyo wana familia na wana ndoa wasipoishi katika kweli, maana yake shetani ameingia kwenye familia hiyo, ameingia kwenye ndoa hiyo, wanaishi kwa uongo. Maana kinyume cha uongo ni kweli, na kinyume cha kweli ni uongo. Sogea mbele kidogo. Yohana 17:17. Yohana 17:17. Kwa hiyo ndoa nyingi sana zinapata shida kwa sababu ya spirit of lie. Uongo. Uongo. Ndugu, uko wapi? Anamwaga mwenzake, ninaenda Dodoma kikazi, kumbe yuko Kigamboni. Kumbe yuko Kigamboni. Anasema kweli ina tabia ya kutakasa. Maana yake utakaso unakaa mahali ambapo Roho Mtakatifu anaishi. Anasema uwatakase kwa ile kweli. Kwa hiyo kweli inatakasa, maana neno lako ndiyo kweli. Kwa hiyo ukweli una anointing, ukweli una upako unaotakasa. Unataka ndoa yako ikae kwenye utakaso, unataka familia yako ikae kwenye utakaso, lazima uishi katika kweli. Spirit of lie imevuruga ndoa nyingi sana. Spirit of lie imevunja mahusiano mengi sana. Tunawaambia kabla ya kuingia kwenye ndoa, mweleze mwenzako ya kwamba una mtoto. Una mtoto nje ya ndoa. Mweleze mwenzako ili anapoingia kwenye ndoa anajua kwamba una mtoto. Maana Matendo ya Mitume 3 mstari wa 17 anasema niliyafanya haya kwa kutokujua kwangu.
Ukisogea mbele kidogo anasema sasa tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zije nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Niliyafanya haya kwa kutokujua. Kwa hiyo umepata mtoto, ikiwa kwenye mahusiano, usisubiri mwenzako aingie ndani ndipo useme Yosi 3:17. Basi sasa ndugu, najua ya kuwa mliyatenda haya kwa kutokujua kwenu, kama na wakuu wenu walivyotenda. Kwa hiyo nilitenda haya enzi za ujana. Kwa hiyo kabla ya kuingia kwenye ndoa, mwenzangu, nina mtoto nilizaa, na wewe lazima muulize yuko wapi. Lakini jambo la pili, lazima ujue, je, uko tayari kukaa na mtoto ambaye sio wa kwako? Vyote hivyo mvizungumze, mviweke sawa. Usije kanisani ili upate mchumba, njoo kanisani ili ukutane na Mungu. Kuna vijana wanakuja kanisani, wakishaoa hawarudi tena kanisani. Kwa hiyo wanapoingia kwenye ndoa anafikiri mwenzake ni mcha Mungu mwenzake, kumbe amekuja kanisani ili apate mtu wa kumuoa. Akishamuoa basi aende kanisani. Kwa hiyo spirit of lie. Lazima mweleze mwenzako kwamba nina magonjwa kadha wa kadha yanayonisumbua, nina presha ya kushuka, nina sukari ya kushuka, na presha ya juu, nina kifafa, nina pumu, nina asthma, nina kichaa kinaibukaga kila mvua zikianza kunyesha, ili amue mwenyewe anaingia kwenye ndoa au haingii kwenye ndoa. Kweli kuishi na kutembea katika kweli ndani ya ndoa is a very challenge. Na eneo gumu zaidi ni kwenye mapato na matumizi kwenye eneo la uchumi. Wengi sana waelezani ukweli juu ya fedha zao, namna wanavyozipata, namna wanavyozitumia. Kama tunataka familia bora, lazima kuambatana kiuchumi, lazima kuambatana kiimani, lazima kuambatana kiroho na kusema kweli. Unamwaga mwenzako ya kwamba ninaenda kikazi mahali fulani, na kumbe haujaenda, umevuka bahari upande wa pili, huko unajivinjari na mwingine. Akijua hiyo ndoa haiwezi kukaa salama, akijua hiyo ndoa imeingia kwenye mgogoro. Kuishi katika kweli. Haleluya! Hiyo ni nguzo ya kwanza. Kuwa transparency au kuwa wazi kwa mwenzako, lakini kuzungumza na kuelezana changamoto ulizo nazo katika kweli. Mara nyingi sana wanandoa hawazungumzi. Don't hide things. Don't hide things. Usitunze vitu. Kinachofaa kusema sema, maana huyo ni mwenzako na ni mwili wako na ni mwenzako na ni mwili wako, na si mmoja tena, bali mmekuwa wawili. Kwa hiyo jambo lako ni jambo lake, jambo lake ni jambo lako. Kama mnafichana, hamwelezani ukweli, kuna changamoto kubwa, hiyo ndoa haitadumu. Eneo lingine ni katika kuwasaidia wazazi. Lazima tushirikiane pamoja kuwasaidia wazazi. Alo, napeleka sukari kwa mama mkwe ajue, napeleka sukari kwa mama yangu ajue. Maana hawa wazee bwana wa ajabu kweli. Siku mnapiga simu anasema nashukuru kwa ile sukari iliyokuja, wakati mimi sijui kama kulipelekwa sukari. Unashukuriwa kwa ajili ya sukari, unaanza kurudi, mwenzangu umepeleka sukari kule hata hujaniambia. Maana mama mkwe nimempigia leo kumsalimia, akaanza kunishukuru kwa ajili ya mafuta, akaanza kushukuru kwa ajili ya sukari. Maana wao hawajui kuishi katika uongo. Kwa hiyo shirikianeni mnaposapoti familia. Haleluya. Kitu gani kinachotokea kunapokuwa na uongo? Upendo unamomonyoka, upendo unapungua, kuaminiana kunapungua, kila kitu kinaanza upendo ni kama barafu, unatakiwa kulindwa na kutunzwa kwenye deep freezer. Ukiweka nje inayeyuka, inayeyuka, inaharibika, inapotea. Kwa hiyo upendo unaweza kuongezeka, upendo unaweza kupungua, upendo unaweza kufa. Maana upendo ni jambo lingine katika nguzo huko nako kwenda. Bwana atusaidie. Mwambie jirani yako, ishi katika kweli. Jambo linalofuata kwenye ndoa, ishi kwa upendo. Biblia inasema na pendo lisiwe la unafiki. Usiingie kwenye mahusiano na pendo la unafiki. Ninampenda kwa sababu, ninampenda kwa sababu, ile sababu ikiondoka upendo. Nampenda kwa sababu anafanya kazi, nampenda kwa sababu ni mfanyakazi, na ile kazi na mshahara mzuri, ile kazi ikiondoka.
Kwa hiyo lazima pendo limiminwe ndani yetu kwa Roho Mtakatifu. Lisipomiminwa ndani yetu kwa Roho Mtakatifu kuna shida. Mtume Paulo anawaandikia Wakorinto maneno haya. Wakorinto wa kwanza 13. Wakorinto wa kwanza mlango wa 13, mstari wa 4, mstari wa 8 na mstari wa 13. Wakorinto, waraka wa Mtume Paulo wa Korinto wa kwanza mlango wa 13 mstari wa 4. Anasema pendo halipungui neno wakati wowote. Sema wakati wowote. Sema wakati wowote. Wakati wa ugonjwa pendo halipungui. Wakati hamna kitu pendo halipungui. Wakati mna njaa pendo halipungui. Wakati hamna chakula pendo halipungui. Hamjapata mtoto pendo halipungui. Hamna chakula nyumbani pendo halipungui. Kwa nini? Kwa sababu pendo halipungui neno lolote. Tena wakati wowote. Pendo linabaki kuwa pendo. Maana ndoa sio watoto. Maana ndoa sio watoto. Watoto ni zawadi tunaopewa ndani ya ndoa. Sio lazima upate watoto, lakini upendo wenu lazima uendelee kudumu. Tatizo la Waafrika wengi wanafikiri ndoa ni watoto. Ndoa sio watoto. Mungu akiwapa neema kupata watoto, mshukuruni Mungu kwa kuwapa hiyo zawadi. Lakini anasema halipungui neno wakati wowote, bali ikiwapo unabii unabatilika. Kama kuna unabii unaotolewa unabatilika, zikiwamo lugha zinakoma, yakiwamo maarifa yanabatilika. Twende ule mstari unaofuata, mstari wa 4, anzia mstari wa 4. Huu ni wa 8. Hebu rudi mstari wa 4. Hebu rudi mstari wa 4. Hebu rudi mstari wa 4. Mstari wa 4 anasema upendo huvumilia. Mwambie jirani yako upendo huvumilia. Hii ni nguzo muhimu sana ndani ya ndoa. Upendo huvumilia. Hata kama kuna mtu anafanya makosa mwenzako, unamfunika. Usitoe habari za mke wako au za mume wako kupeleka kwa mama mkwe, kupeleka kwa baba mkwe. Ngoja niwaambie vijana mlioko hapa ambao mmeolewa siku za karibuni, unapompelekea mama ulomi habari za kijana wake, inamuumiza, maana huyu ni mzazi. Kwa hiyo hendo mambo yako mwenyewe. Anasema upendo huvumilia. Changamoto tulionayo leo, watu wengi sana hawavumilii, lakini nguvu ya upendo inakupa kuvumilia, inakupa kufadhili. Kufadhili manake kama kuna pendo ndani ya familia, watakuwa wanatoa misaada, watakuwa wanawapa watu. Na kumbuka ile methali tulisema, hunyosha mikono yao kwa wahitaji. Tena anasema halihusudu pendo, halitakabari, na pendo halijivuni. Kwa hiyo huwezi kusema unajua mimi ni bora kuliko wewe kwa sababu mshahara wangu ni mkubwa kuliko wa kwako. Pendo likiwemo ndani, mshahara wako na mshahara wake ni mshahara wenu. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo utaona nguvu ya pendo. Hebu tuende ule mstari sasa wa 8. Mstari ule wa 8. Anasema upendo haupungui neno lolote, halipungui neno wakati wowote, bali ukiwemo unabii utabatilika, zikiwemo lugha zitakoma, yakuwepo maarifa yatabadilika. Kwa nini? Upendo una nguvu kuliko kunena kwa lugha. Upendo una nguvu kuliko kitu chochote. Upendo una nguvu kuliko mauti. Kwa hiyo anasema na pendo lisiwe la unafiki. Wanandoa wengi sana wanafikia hatua hawaishi tena kwa ile inner man, ile inner love, ile inner love, ile intimacy love, ile intimacy love, ule upendo unaotoka ndani, upendo wa agape. Wanandoa wengi sana wanafikia hatua wanaishi kwa sababu wana watoto. Ukimuuliza anasema hawa watoto nimwachie nani? Hawa watoto niwapeleke wapi? Maana yake ile pendo la kweli halimo ndani yake. Maana yake wanaanza kudharauliana. Wakianza kudharauliana, unaanza kutoa habari za mume wako nje. Ukianza kutoa habari za mume wako nje, akiharibikiwa ni wewe umeharibikiwa. Oh, haleluya. Kwa hiyo utaona nguvu ya upendo ndani ya familia. It's a very important. Lazima tujue namna ya kuchukuliana. Anasema upendo hauhesabu mabaya. Mstari ule wa 13, mstari wa 13, mstari wa 13, mstari wa 13, 13, 13. Anasema basi sasa idumu nini? Imani, tumaini na upendo. Haya matatu, katika hayo lililo kuu ni upendo. Basi sasa idumu imani, tumaini, upendo.
Na haya matatu, lililokuu zaidi ni upendo. Maana upendo huvumilia, upendo hauhesabu mabaya, upendo haujivuni, upendo hautaki mambo yake yenyewe. Saa zote upendo unamwangalia mwenzako kwanza. Lakini vijana wengi tuwafundishe tofauti ya kupenda na kutamani. Wengi sana hawajui kwamba kuna tofauti ya kupenda na kutamani. Wengi sana wanaingia kwenye familia kwa sababu ya roho ya kutamani na sio kupenda. Pendo likimiminwa ndani yako, never describe it. Huwezi kusema imekuwaje. Ngoja nikwambie, pendo lina la nguvu hujawahi kuona. Pendo likiwemo katikati ya mtu, hata kama ana makengeza, pendo halioni yale makengeza. Maana pendo lina nguvu kuliko udhaifu ulioko ndani ya mtu. Alafu watoto wanasema jamani, jamani, huyu kaka ni very handsome. Hivi ametoka wapi nao mwanamke? No, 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 usingilie hapo. Pendo. Pendo aliangalii sura. Pendo aliangalii makengeza. Pendo aliangalii kama na miguu ya kushoto. Pendo haliangalii rangi. Pendo haliangalii rangi. Pendo lina kitu cha ndani kilichojificha ambacho tunaita ni intimacy love. Intimacy love ni upendo unaoachiliwa na Mungu mwenyewe, hauwezi kuachiliwa na kitu kingine chochote, ambacho ukimuulizwa kwa nini unampenda huyu mwanaume, huwezi kueleza. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu cha ndani, never describe it. Ukiweza kueleza kwa nini unampenda mume wako, kwa sababu vitu vya nje vyote vinaharibika, sura zinaharibika. Ukisema nampenda kwa sababu ni mwembamba, oh, baada ya kumpa mtori anaanza kubadilika na kuwa mnene. Ukimpenda kwa sababu na moyo dada ni portable, akijifungua akipigwa mtori mara mbili tatu anafumuka huyo. Sasa pendo haliwezi kudescribe na vitu vya nje. Pendo liko huko ndani, limejificha huko ndani. It's a intimacy love. Hivi intimacy love linaachiliwa na Mungu mwenyewe. Kwa hiyo hata ukiona kuna kitu hakijakaa sawa, limefichwa na Mungu mwenyewe ndani. Never describe it. Kama unaweza kudescribe upendo wako na mwenzako, kuna walakini. Kuna walakini. Na ndio maana watu wengi wanaweza kukucheka, dada, dada, huyu dada alivyo mzuri, ametoka kwa mwanaume namna gani? Mwacheni. Pendo haliangalii sura, haliangalii kabila, haliangalii rangi, haliangalii ukoo. Na ndio maana kwa sababu ya nguvu ya pendo, haijalishi maskini anaweza kuwa kwa tajiri na tajiri anaweza kuwa kwa maskini. Kwa sababu ya nguvu ya upendo, saa nyingine wazazi wana intervene, anasema wewe huwezi kuwa kwenye ile familia maskini. Pendo limetangulia, haliangalii ninaoa nyumba maskini au tajiri. Kwa hiyo wazazi wanasema no, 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 kwa status yetu huwezi kuwa pale. Huyo mzazi amechelewa. Maana pendo haliangalii tajiri, pendo haliangalii maskini. Pendo linamiminwa ndani na Roho Mtakatifu. Ndani yake likiwepo, haliangalii huyu ni wa kabila gani. Wewe angalia huyu anayeolewa na anaye mtoto wangu ana roho ya kumcha Bwana. Je, wanapendana kwa kweli? Ukikuta wanapendana kwa kweli, wabariki, waache waendelee. Haleluya. Lakini ukiweza kuelezea ya kwamba kwa nini, na wamama siku hizi wanajitahidi kweli, wanahangaika kweli, mpaka naonea huruma. Kwa nini? Anasema wakati naolewa nilikuwa portable. Kwa hiyo wanajipiga na madiet, wamejipiga madiet kweli kweli, wamejipiga madiet kweli kweli. No, unajua mwili ukiongezeka atakupenda hivyo hivyo ulivyoongezeka. Na wanaume wote wanajua ya kwamba mwanamke yote anajua kwamba lazima ampe mume wake chakula ili asifiwe. Wanajitahidi kweli, na zingine tunaamua kuweka resistance tusije tukaharibika. Lakini na wamama na wenyewe sasa wanajipiga diet kweli kweli. Wengine wanajipiga mpaka wamepata vidonda vya tumbo, maana wanataka kupendezesha. No, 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 no. Pendo linamiminwa ndani ya Roho Mtakatifu. Wherever you are, wherever you are, hivyo hivyo ulivyo. Kama mwenzako anajua thamani yako, ataendelea kukupenda, ataendelea kukuthamini. Hiyo ni nguzo ya pili. Hiyo ni nguzo ya pili. Upendo ukipungua tu, unaanza kuona mabaya ya mwenzako. Upendo ukipungua tu, anaanza kusema hivi, nilikuoa nikiwa naangalia wapi? Upendo ukipungua tu, anasema hivi, mbwa nimetoka naye wapi? Lakini Biblia inasema nitakupa kufanana. Kwa hiyo mbwa amemchukua mbwa mwenzake. Kwa hiyo upendo ukipungua tu, unapewa majina mengine. Upendo ukipungua tu, mmoja ataona anadharauliwa. Kwa hiyo tunza, linda upendo kwa gharama yoyote. Huo ndio msingi mkubwa wa ndoa. Na watu wengi wanafikiri upendo ukivurugika, Ili gumu kidogo. Upendo ukivurugika, chumbani kuna vurugika. Tuishie hapo. Tuishie hapo. Alafu tutaendelea siku nyingine tukiwa wazee watupu. Kwa hiyo upendo tukivurugika na mambo mengine yanavurugika. Lakini kitu cha ajabu ambacho Mungu amekiumba, upendo ukivurugika kule ndani na amani ikivurugika kule ndani, baraka pia zinavurugika. Baraka pia zinavurugika. Fungua Zaburi ya 133 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Anasema nimeamuru baraka, naam, mahali watu wanapokaa pamoja kwa umoja. Maana yake pahali wanapokaa pamoja kwa umoja lazima kuna pendo. Anasema ni kama mafuta yatiririkayo kwenye ndevu za Haruni mpaka kwenye pindo la vazi yake. Maana yake kwenye umoja na upendo kuna anointing of blessing. Tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza. Haiwezekani pakawa vema na kupendeza without love. Haiwezekani kawa mahali pema na pa kupendeza without love. Anasema ndugu akae pamoja kwa umoja. Wanandoa wengi sana wanakaa pamoja lakini hawana umoja. Wanatoka nyumba moja lakini hawana umoja. Mstari wa pili, mstari wa pili, mstari wa pili. Anasema ni kama mafuta mazuri, sema mafuta mazuri. Kama mafuta mazuri kichwani yashukayo ndevuni na ndevu za Haruni, yashukayo mpaka katika upindo wa mavazi yake. Maana yake ni nini? The flow of blessing, the flow of blessing. Yani ule upako utamiminika. Unajua upako ukimiminika, na majirani wataona umebarikiwa, na ndugu wataona wamebarikiwa, na watu wanaozunguka wasema wamebarikiwa, kwa sababu ile anointing ina flow. Nataka nikwambie tabia anointing flow haishii tu kwa wale wa ile nyumba. Anointing flow inafika kwa majirani, nao wanabarikiwa. Umeanzisha kampuni, wanaajiriwa watu wengine nao wanabarikiwa, na ndugu nao wanabarikiwa, kwa sababu ameamuru baraka. Mstari wa tatu, mstari wa tatu, ameamuru baraka mahali watu wanapokaa pamoja kwa umoja. Anasema ni kama umande wa Hermon ushukao kwenye milima mlimani pa Sayuni, maana ndiko Bwana alipoamuru baraka, naam uzima hata milele. Haiwezekani tukafikia kiwango hiki kama hakuna amani. Haiwezi tukafikia kiwango hiki kama hakuna upendo. Kama upendo ukiwepo, kunatokea flow of blessing, upako. Mahali pengine Biblia inasema ataachilia upako na utakufikia. Maana yake kuna vitu utahitaji. Ngoja niwaambieni wanafamilia, ngoja niambieni wanandoa, kama kuna upendo huko ndani, kuna vitu hutaomba, vitakuwa that is a given. Mojawapo ni blessing. Sasa tuanze kujipima na kujitathmini kwa kiwango gani kwenye familia zetu kuna upendo. Lakini ile flow ya upendo haishii hapo, watoto wataihisi. Lakini ile flow ya upendo haishii hapo, majirani wataihisi. Lakini ile flow ya upendo haishii hapo, ndugu wataihisi. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo lazima kujenga na kuimarisha nguzo hii inayoitwa upendo. Nguzo ya tatu, kusamehe. Sijui kama nitaweza kuzimaliza zote saba, maana nataka kujiandaa kwa ibada ya kesho pia. Nguzo ya tatu, kusamehe. Mathayo anazungumzaje kwenye sala Baba yetu uliye mbinguni? Anazungumza nini? Kitabu cha Mathayo Mtakatifu. Kitabu cha Mathayo Mtakatifu. Anazungumzaje juu ya sala ya Baba yetu uliye mbinguni? Utusamehe makosa yetu kama nasi 6:12. 6:12 Mathayo. Mathayo 6:12. Utusamehe, Biblia yangu inasema deni zetu. Biblia zingine zimeandikwa kosa letu. Kwa hiyo tusamehe deni zetu kama sisi tunavyowasamehe wadeni wetu. Utusamehe, utusamehe, usitusamehe. Kwa hiyo unataka nguzo hii, neno msamaha lisiondoke kwako. Kuomba msamaha sio kuwa dhalili. Kuomba msamaha sio utumwa. Kuomba msamaha ni kuleta amani. Nisamehe, nimekosea, nisamehe. Kwa hiyo kati ya vitu ambavyo Mungu ameviweka ndani ya wamama ni msamaha.
Kati ya vitu vigumu kwa wanaume ni kuomba msamaha. Kwa hiyo vitu vingine vidogo vinaenda mbali, vinafika mahali pagumu kwa sababu baba hayuko tayari kuomba msamaha. Ngoja nikwambie, hakuna aliye mkamilifu hata mmoja. Wote tumetenda dhambi, wote tumepungukiwa na utukufu wa Mungu, wote tunaweza kuomba msamaha. Except me. Except me. I tell you truth. Sio kwamba nahubiri. Kwangu mimi kuomba msamaha, naomba msamaha hata mtoto mdogo. Hata watoto wangu, saa nyingine unamwadhibu, baadaye una realize umemwadhibu kwa makosa, namuita. I say, my dear friend, kumbe jana haukufanya kile kitu. Ndio maana ulilia sana. Ndio baba, basi mwanangu nisamehe. Nimekuadhibu isivyo sawa. Ukijifunza hiyo kitu utawasaidia na watoto wako, watajua kuomba msamaha na wao. Nataka nikwambie, kati ya vitu vigumu kwa wanaume duniani ni kuomba msamaha. Lakini kati ya vitu vyepesi duniani ni wanawake kuomba msamaha. Na sometimes wanawake wanaomba msamaha ili mambo yafanyeje? Yaishe. Sio kwamba ametenda. Na sasa wanaume wengi wanachukulia hiyo advantage kwa sababu baba mama anasema baba nisamehe tu, nisamehe tu. Na mimi ukishaniambia nisamehe tu, nakwambia ondoa kwanza neno tu. Maana yake anasema hivi, nisamehe lakini sikuhusika. Wale watu wa tungo tata, nisamehe tu ni tungo tata. Nisamehe tu. Lakini msamaha unapotolewa usiwe na masharti. Lakini msamaha ukitolewa usamehe na kuachilia. Wengi sana hawaachilii. Wanasema nitakusamehe lakini maliziaga basi, sitakusahau. Huo sio msamaha. Msamaha unasamehe, unaachilia na unasahau na unasonga mbele. Kwa sababu ya kutokusamehe tuna majeraha. Kwa sababu ya kutokusamehe tuna vidonda vya tumbo. Kwa sababu ya kutokusamehe tuna maumivu. Na kutokusamehe kunaleta kitu kingine. Moja, kutokusamehe kunazaa mauti. The spirit of death. Kutokusamehe sio tu kunazaa mauti, lakini kunazaa kitu kingine. Kitu kinachozaliwa sio tu kutosamehe kunazaa mauti, lakini kunazaa kutokuaminiana, lakini kunazaa msongo wa mawazo, lakini kunazaa uharibifu ndani yake. Sio tu kwamba kunazaa mauti, lakini unafikia hatua huyu mtu anaishi kwenye maumivu makali ndani ya moyo wake kwa sababu ya kutokusamehe. Kutokusamehe na kuachilia ni ugonjwa mbaya sana ndani ya ndoa. Kwa hiyo lingine baya zaidi, kutokusamehe kunaachilia roho ya kulipiza kisasi. Na mimi atanitambua, na mimi atanijua ni nani, na mimi atanijua, kwani ni yeye tu anaweza kutoka nje, na mimi nitatafuta na mtu. Unataka kulipiza kisasi, ina mauti na ina kulipiza kisasi. Na familia nyingi zimepata shida, maana watu waliingia kwenye kulipiza kisasi. Umegundua mume ana mchepuko na unataka kutafuta mchepuko kwenye kulipiza kisasi. Hutaki kuachilia, hutaki kusamehe. Ujue kuna roho ya mauti, lakini kuna kulipiza kisasi. Na mimi anitambue kwamba kwani mimi siwezi kupendwa? Kwani mimi siwezi kupendwa? Mama mmoja akaniambia, mtumishi, unajua hata mimi wanani approach ati. Wasinione hivi, hata mimi wanani approach. Kwa hiyo kama wanakuapproach, anasema kwa hiyo huyu mwanaume asinichukulie poa, hata mimi nakataaga, wanani approach. Unajua maana yake nyuma yake nini? Amebeba roho ya kwenda kulipiza kisasi. Nguzo ndani ya familia, nguzo ndani ya ndoa. Kusamehe ni nguzo imara sana, kuhakikisha unasamehe na unasahau. Lakini kuna wengine wanasamehe leo, kesho anamwambia hata jana, hata jana, hata jana, hata jana ulikuja na jambo hili hili, hata jana tulikubaliana usichelewe, mbona leo, hata jana. Kwa hiyo maisha yake yote yanaishi kwa historia mbaya. Lakini wengine wameenda mbali zaidi. Uwi. Hicho ni kicheko cha kipare. Wengine wameenda mbali zaidi, wanatafuta diary. Kila siku ya tukio imeandikwa. Mama, una diary kule nyumbani? Kila tukio alilofanyiwa amekeep record the date, ameweka rekodi ya siku, ya saa, ya tarehe.
Ameweka rekodi ndugu leo, na Mungu wa mbinguni akusaidie leo, na sio kesho leo, na sio kesho leo, ukachome ile dari ulioweka matukio ili Mungu apate kuingilia kati maisha yako. Utusamee makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea. Hiyo ni kanuni yake Mungu. Muulize jirani yako, dari yako umeandika nini? Kila kumbukumbu ya kuumizwa. Kwa hiyo kila ukisoma unajitonesha kidonda. Kila ukisoma unajitonesha kidonda mpaka vidonda vyako sasa vinatiririka damu. Kutokusamehe, kuto kuachilia. Nimesema ina tabia mauti, lakini ina tabia kulipiza kisasi. Na ukiona mtu anaandika kwenye dari, maana yake anaweka kwenye hard copy record. Afadhali hard copy, saa nyingine file inaweza likaliwa na virus. Afadhali kwenye soft copy, saa nyingine file inaweza lika erupt. Afadhali kwenye soft copy file inaweza likakutana na virus likaliwa. Lakini wewe umeamua kuweka kwenye hard copy na ukaweka na nyota na alama na tarehe. Hata ukifa, badala watoto wako kwenda kuona urithi mzuri, wanakutana na faili. Unajua baba yetu kumbe aliwahi kufanyia mama hivi, kumbe alifanyia mama hivi, kumbe alifanyia nini. Acha urithi mzuri, acha kuacha rekodi ya matukio mabaya. Sasa wale watoto wanaosoma na wao, kama baba ndiye amebaki, ile roho ya kulipiza kisasi inahamia kwa baba yao. Kama ni mama amebaki, ile roho ya kulipiza kisasi inahamia. Ngoja, ngoja, ngoja nikwambie kitu. That's a really testimony. Mama mmoja alikuwa mtumishi wa Mungu, na kila mara alirekodi matukio mengi mabaya. Mume wake alikuwa anarekodi matukio mabaya ya mke wake, kwamba siku moja katika kumtambulisha kanisani, kwa sababu alikuwa mhubiri, akasema huyu naye ndiye mume Mungu aliyenipa. Ha, umesikia hiyo sentence? Huyu naye, maana yake hakustahili. Na kawaida Mungu anatupa wale ambao hatukustahili, anatustahilisha kwa neema. Huyu naye ndiye Mungu aliyenipa. Mume akarudi akarekodi. Yule baba amekufa, alikuwa mwalimu. Watoto katika kuangalia vitu vya baba yao wakakutana na rekodi. Akakutana na rekodi. Wale watoto wakaanza kusoma zile rekodi baba yao alizoacha, alivyolazwa na njaa, ame keep in record. Alivyolazwa na njaa, ame keep in record. Ngoja nikwambie what is happening. Watoto wamemfukuza mama nyumbani. Wanamwambia mama, hutufai, kumbe ndio ulimuua baba. Unajidai ni mtumishi wa Mungu, unajidai unahubiri Injili, hautufai. Unajua na utumishi umekwisha. Kwa nini baba aliweka rekodi? Watoto hawakurisi fedha, hawakurisi ATM card, hawakurisi kitabu cha benki. Maana zamani tulikuwa tunasema unarithi kitabu cha benki, siku hizi unarithi tu ile kadi. Hawakurisi hicho, wamerisi maandishi aliyoacha baba. Na unfortunately wamemfukuza baba mama nyumbani, hawataki kumuona. Wanasema kumbe wewe ndiye uliyemuua baba yetu, baba yetu asingelikufa. Muulize jirani yako, unaacha rekodi gani? Kunaacha faili la namna gani ambalo? Lakini jambo lingine, kwa sababu ya roho ya kulipiza kisasi, unapeleka bad information kwa watoto. So unajua mama anakaa na watoto zaidi sometimes kuliko baba, kwa sababu baba yuko busy. Kwa hiyo mama anaanza kuambia, unajua baba yenu uko hivi, unajua baba yenu uko hivi, unajua baba yenu uko hivi, unajua baba yenu uko hivyo. Nataka nikwambie hicho unachopanda utavuna. Wale watoto kesho wanakugeuka. Baba akifa tu anakugeuka. Wanakusema ndio maana kumbe mama wewe ni mkorofi, ulikuwa hivi, ulikuwa hivi, ulikuwa hivi. Usipande maneno mabaya juu ya mume wako kwa watoto. Watoto wamewakuta. Hata kama kuna vitu, ficha, funika. Haleluya, haleluya. Kama kuna kaugomvi, kagombanieni chumbani, mmefunga mlango. Na mkimaliza mmalize huko. Lakini mnawaumiza watoto nafsi zao. Sijui wewe umeweka rekodi gani? Mimi sijui wewe umeweka rekodi gani. Na wewe hujajuaga kwamba watoto wana tabia kupekua chumba cha wazazi? Hujuagi? Si mnavifunga sana. Kwa hiyo akipata mwanya Anapekua, anataka kuangalia hicho mnachofungia huko ndani ni nini. Kwa hiyo chumba cha baba na mama sio mahabusu, watoto wanaweza kuruhusiwa kuingia. Haleluya, haleluya. Baba mmoja, mimi ni engineer, baba mmoja akaniambia, mtumishi, niletee mtu, niletee fundi aondoe jakuzi chumbani kwangu. Nikamwambia kwa nini? Anasema watoto wote wamehamia chumbani kwangu kuoga kwenye jakuzi. Nikasema kwa nini hukulitengenezea bafu yake ili kila mmoja aenjoy jacuzzi? Akasema sasa njoo nitengenezee kachumba kingine uweke huko, maana wamehamia huko. Nikasema ingekuwa kwangu mimi ningefurahi waendelee kuhamia huko, sina shida. Lakini wazazi wengi wanaficha kila kitu, kila kitu, kila kitu, kila kitu. Na watoto wa siku hizi wanajua kila kitu. Hata hivyo mnavyoficha wanajuaga kila kitu, wamenyamaza tu, wanaheshimu tu kwa sababu nyinyi ni wazazi wao. Wanajua vitu vingi wanavyofundishwa shuleni. Sio sisi zamani tuliambiwa watoto wananunuliwa dukani. Wa siku hizi kuambiwa watoto wananunuliwa dukani, waambia mama hapana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwinjili hapa anasema tulikuwa tunawaambia wanaletwa na ndege. Wanasema mbona tukuona kitua? Mbona hapa hamna uwanja wa ndege? Wanajua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima tuwaruhusu waingie, wajifunze maisha yetu. Haleluya. Wakiingia wanaona kitanda kimetandikwa vizuri, uwe na uhakika siku akiolewa atatandika kitanda vizuri. Wakiingia wanaona chumba cha baba kiko arranged, maana yake wanajua ya kwamba kumbe kwa baba hapawezi kukaa kama kwetu. Kwetu saa nyingine tunatupa socks kule, saa nyingine nguo za shule kule, saa nyingine viatu kule, lakini kwa baba pako very arranged. Wanajifunza kwa sababu watoto wanajifunza kupitia wazazi wao. Lakini chumba chako da, jehanamu ina nafasi. Umefunga na wakisikia huko kuku kuku mnagombania huko chumbani. Acha chumba chako kiwe madhabahu ya Mungu aliye hai, mahali ambapo panatengeneza watu, panafinyanga watu, panaleta watu duniani. Mahali hapo ni patakatifu, na ndio maana Biblia inasema na malazi yawe safi. Na jana nimekuambia malazi kuwa safi sio kuyafua mashuka, pawe patakatifu katika tabia, katika mwenendo, ili pamtukuze Kristo. Haleluya. Nguzo ya ngapi hiyo ya kufanyaje? Kusamehe, kusamehe, kusamehe. Methali 19:11. Methali 19:11. Methali 19:11. Kusamehe, kusamehe, kusamehe. Methali 19:11. Kwa hiyo ni muhimu sana. Ni muhimu sana kwenye maisha yako ya kila siku. Kusamehe ni it's a process. Lakini kusamehe is a daily life. Lazima ujifunze kusamehe. Ni kitu kigumu kidogo, lakini jifunze kusamehe. 19:11 Methali. Jifunze kusamehe. Anasema busara ya mtu tuseme kwa sauti basi. Busara ya mtu huiahirisha hasira yake, nayo fahari yake kusamehe makosa. Kwa hiyo fahari yako ni uwezo wako wa kusamehe. Lakini anasema busara, yani hata kwa kusamehe kunahitaji busara, maana busara ya mtu huahirisha hasira yake. Na Biblia inasema hasira yako, hasira inakaa kwenye kifua cha nani? Mpumbavu. Kwa hiyo anasema busara inaahirisha hasira, nayo ni fahari yake kusamehe makosa. Hakuna kosa kubwa na hakuna kosa dogo ambalo haliwezi kusamehewa. Kama Yesu alitusamehe, na wewe unaweza kusamehe. Hata akiwa katikati ya maumivu makali pale Kalvari ya Golgotha, akasema Baba, wasamehe kwa sababu hawajui watendalo. Akaondoka, hajabeba mzigo wa mtu yoyote, ameondoka amesamehe na kuachilia. Jifunze kusamehe na kuachilia ili familia na ndoa yako isimame. Wangapi wanajitathmini hapa? Najua kuna mtu anajitathmini hapa. Najua kuna mtu anajikagua hapa. Najua kuna mtu anajiangalia hapa. Najua kuna mtu anajipima hapa. Maana neno ile haliwezi kuja bure, lazima linakuja kuleta uponyaji kwa mtu mmoja hapa. Na yuko mtu mmoja anapona hapa. Kama umeandika leo, kachome hiyo dari moto. Inawezekana umeandika matukio yote toka umeolewa, umeandika yote, umekusanya. Unataka siku tena akija, unafungua dari yako, una take reference. Mungu na akusaidie. Nguzo nyingine ambayo ni ya muhimu sana, Nguzo nyingine ya muhimu sana, uaminifu. Nguzo nyingine ya muhimu sana ni uaminifu. Uaminifu. Uaminifu ni nguzo ya muhimu sana. Yeremia 5:1 mstari wa 5 na wa 6. Sijasema tu kitu muhimu pale kwenye kutembea katika kweli. Kweli inanunuliwa na kweli inauzwa. Watu wengi hawajui kwamba kweli inanunuliwa. Watu wengi hawajui kwamba kweli inauzwa. Kama hujui kwamba kweli inanunuliwa, kama hujui kama kweli inauzwa, nenda mahakamani. Haujanisikia? Ni kile kipengele cha kwanza, kuna kitu niliacha kukisema pale. Kweli inanunuliwa, kweli inauzwa. Na kama huamini kama kweli inanunuliwa na kweli inauzwa, nenda mahakamani. Ukifika mahakamani ndio utajua kwamba kweli inauzwa na kweli inanunuliwa kwa pesa. Hebu tuangalie Yeremia. Nimesema Yeremia 5 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Hebu rudisha pale. Pigeni mbio huku na huko katika njia za Yerusalemu, mkaone sasa na kujua na kutafuta katika viwanja vyake, kwamba mwaweza kumpata mtu mmoja tu, kwamba yuko mtu mmoja awezaye kutenda kwa haki, atendaye kwa uaminifu. Nikimpata nitasamehe mji huo, nikimpata nitasamehe hiyo familia, nikimpata nitasamehe hiyo ndoa, nikimpata nitasamehe. Anasema natafuta kwa bidii, tafuta kwa bidii, tafuta kwa bidii. Anatafuta, Mungu anatafuta hapa Mbezi, anatafuta hapa Mbezi Beach, anatafuta mtu mmoja atendaye kwa haki na atendaye kwa uaminifu. Anasema nikimpata, hata kama iko dhambi nitaisamehe. Nikimpata hata kama kuna uovu nitausamehe. Kwa hiyo Mungu anamtafuta mtu mwaminifu ili aponye mji, ili aponye familia, ili aponye ukoo, ili aponye ndoa. Anamtafuta. Kwa hiyo Mungu anatafuta uaminifu kati ya baba na mama. Mungu anatafuta uaminifu kati ya baba na Mungu. Mungu anatafuta uaminifu kati ya mama na Mungu. Mungu anatafuta uaminifu. Anasema nikiupata kwenye hiyo nyumba imepona. Maana yake hata kuna dhambi atasamehe. Kwa hiyo Mungu anatafuta uaminifu. Kwa hiyo katika familia zetu tujenge familia zetu kwa uaminifu. Methali 28:20. Methali 28:20. Joshua 1 mstari wa 7 na wa 8. Joshua 1 mstari wa 7 na wa 8. Uaminifu, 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 uaminifu. Angalia kwenye Methali 28 ule mstari wa 20. Oh, haleluya, haleluya. Naona anachelewa kufika. Anasema mtu mwaminifu atafanyaje? Atakuwa baraka tele, lakini afanyaye haraka kuwa tajiri hatakosa ataadhibiwa. Kwa hiyo mtu mwaminifu atakuwa na baraka tele. Neno uaminifu ni neno kubwa sana. Uaminifu kwenye kazi, uaminifu kwenye cheo ulicho nacho kuwasaidia wengine, uaminifu kwenye utumishi ulio nao wasapoti wengine. Usile rushwa. Rushwa inaingia kwenye uaminifu. Anasema ule uaminifu utakuwa na baraka tele. Uaminifu, uaminifu kwenye ndoa, uaminifu kwa mume wako, uaminifu kwa mke wako, uaminifu kwa Mungu. Lazima uanze kwanza uaminifu kwa Mungu, ndipo ule uaminifu uweze kwenda kwa mume. Kama wewe sio mwaminifu, na uaminifu ni jambo kubwa sana. Kama wewe sio mwaminifu kwenye kutoa sadaka, unategemeaje ndio nyumba yako ibarikiwe? Uaminifu kwenye kutoa zaka, uaminifu kwenye kutoa dhabihu, uaminifu kwenye shukrani, uaminifu kwenye malimbuko, uaminifu. Wewe unajua kabisa uliweka nadhiri, hujaiondoa. Uaminifu kwenye kuiondoa nadhiri yako. Mungu anataka uaminifu. Kwa hiyo uaminifu ni neno mtambuka, kubwa, pana. Uaminifu, uaminifu ndani ya familia, uaminifu wa kumwamini mwenzako, uaminifu ya kwamba nitakuwa na wewe tu toka usiku huu wa leo, sitajishughulisha na mtu mwingine yoyote. Je, wewe ni mwaminifu hata leo juu ya kiapo cha nadhiri ya ndoa? Hata leo muda mchache uliopita kuna watu wamefunga ndoa yao hapa, lakini inawezekana baada ya muda mchache mwanaume ataanza kuchati na mtu aliyemwacha huko nje, mwanamke naye ataanza kuchati na mtu aliyemwacha huko nje. Je, kuna uaminifu? Anasema nikikuta hiyo nyumba ina uaminifu, sio tu kwamba nitaibariki, lakini namtafuta mtu kama huyo niiponye hiyo nyumba. Uaminifu.
Uaminifu ni muhimu sana kuimarisha ndoa. Uaminifu ni muhimu sana kuimarisha familia. Ni nguzo muhimu sana. Na uaminifu lazima uachiliwe na Mungu mwenyewe. Kabla wewe kuwa mwaminifu, lazima uwe na hofu ya Mungu ndani yako. Kama huna hofu ya Mungu, hauwezi kuwa mwaminifu. Mwaminifu. Hiyo ni nguzo muhimu sana kuhakikisha kwamba unaimarisha familia yako. Mwaminifu. Ndio yako iwe ndio, sio yako iwe sio. Na watoto na mke wajue kwamba baba akishasema hapana ni hapana. Kwa hiyo lazima uaminifu. Anasema nikimpata mtu mwaminifu mmoja. Hebu turudishie tena pale turudishie pale. Anasema nikipata mwaminifu mmoja, mmoja tu, kwenye Yeremia 5. Yeremia 5. Anasema nikimpata mwaminifu mmoja tu, hatafuti wengi, mmoja tu. Anasema nitauponya huo mji, hata kama kuna dhambi ya huo mji nitaiponya. Na ndio maana nikasema juzi, uponyaji wa Sodoma na Gomora ulitegemea mtu mwaminifu mmoja tu. Angalia jinsi ambavyo Ibrahim alinegotiate. Anasema pigeni mbio huko na huko katika njia za Yerusalemu. Hapa sasa weka katika njia za Dar es Salaam. Mkaone sasa na kujua na kutafuta katika viwanja vyote vya Dar es Salaam kwamba waweza kumpata mtu mmoja, kwamba yuko mtu mmoja awaye yoyote atendaye kwa haki, atafutaye uaminifu, nami nitausamehe mji. Uaminifu ni wa kutafuta. Kama vile anaposema tafuta kwa bidii kuwa na amani. Uaminifu ni wa kutafuta. Uaminifu hauja automatic. Must be to fight it. Ni kitu kinachohitaji bidii kutafuta uaminifu. Anasema mkishamtafuta huyo mtu nitaponya huo mji, nitaponya huo mji, nitaponya huo mji. Kwa hiyo unaona jinsi ambavyo uaminifu ni muhimu sana. Lakini eneo lingine nimesema ni uaminifu kwenye kutoa. Mara ngapi kama familia tunatoa fungu la 10? Mara ngapi kama familia tunatoa sadaka za shukrani? Mara ngapi kama familia kuna nadhiri tumeweka tumeziondoa? Uaminifu kwenye kumtolea Bwana. Kama watu wangekuwa uaminifu kwenye kutoa fungu la 10, kila inapofika mwisho wa mwezi, wala tusingekuwa na sadaka nyingine. Haujanisikia? Kama watu wangekuwa waaminifu kutoa fungu la 10 kwa uaminifu, nataka nikwambie siku ya fungu la 10 CRDB Bank wangeleta gari pale nje na Fidiforce. Lakini kwa sababu hatuna uaminifu, na kati ya kitu kilicho kigumu kwenye maisha haya ni fungu la 10. Leo natoa, kesho nasahau. Leo natoa kidogo, nasema ngoja nimkope Mungu kidogo. Na unajua ukikopa unatakiwa ulipe double, kwa sababu ulipokopa imeproduce. Haujanisikia? Ukikopa fungu la 10 lazima ulipe double, ulipe twice, kwa sababu umeenda kuproduce na umechukua cha Mungu ukaenda kukizalisha, na mara nyingi sana lazima ulipe twice. Uaminifu kwenye fungu la 10. Kama tungekuwa uaminifu kwenye fungu la 10, hizi sadaka zingine zote tungeondoa, maana kila mmoja analeta fungu lake la 10 kwa uaminifu. Angalia, usipokuwa mwaminifu, mauti inakukamata, inakuua. Walipouza lile shamba Anania na Safira, mauti iliingia kwao. Kwa nini? Walipouza lile shamba hawakuleta kwa uaminifu kilichopatikana. Kwa sababu unaposema hili shamba nampa Bwana, Bwana analiongezea thamani. Kwa hiyo waliokuja kununua hawakununua kwa thamani ile iliyokuwa kwenye soko. Wanasema thamani ya soko ile double, ile triple. Kwa hiyo ikaja juu zaidi, wakaingiwa na jaribu la kutokuwa waaminifu, wakajadiliana. Wasema, unaonaje hiki tuweke kwenye pochi, hiki tuweke hapa, alafu hiki tuwapelekee, kwani watajua. Wakakubaliana mume na mke, wasema sawa. Sasa nani atangulie? Akaambia baba tangulia, ili kama kutakuwa na maswali ujibu. Baba akatangulia. Kwa sababu ya kukosa uaminifu akaleta mikononi kwa mitume. Paulo akasema, kwani kikiwa kwenu hakikuwa chenu? Kwa nini kumdanganya Mungu? Biblia inasema akaanguka akafa. Mama naye akaja piu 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 piu. Mama, haya tuambie. Anasema hiki ndicho Bwana aliyetupa. Akasema miguu ya wale waliompeleka mume wako. Hajui amepelekwa wapi ati. Kwa hiyo yule mume, mke alikufa, hajui kama mume amekufa.
Akaambiwa miguu iliyompeleka mume wako yuko malangoni inakuja, na wewe adhabu ile ile utaipata. Uaminifu, ukikosa uaminifu unaachilia roho ya mauti. Ndoa nyingi zimekufa kwa sababu wanandoa sio waaminifu. Ndoa nyingi zimekufa kwa sababu wanandoa sio waaminifu. Sio waaminifu ndani ya agano la ndoa, sio waaminifu kwenye nadhiri ya ndoa, sio waaminifu na huko ndani. Sasa unajua hawafi physical kama Anania na Safira, wanaanza kufa spiritual. Lakini hawafi tu hivyo, unashangaa pressure imeachiliwa ndani ya ndoa. Unashangaa sukari imeachiliwa ndani ya ndoa. Unashangaa yale mabango yanayobandikwa kwenye nguzo za umeme yameingia nyumbani kwako. Si unajua mabango yanayobandikwa kwenye nguzo za umeme? Mimi sijasema. Mimi nayaonaga tu. Unashangaa, unaanza kulalamika, unaanza kulalamika. Lakini kwa hiyo utagundua ya kwamba kumbe changamoto ya hayo yote wanaume tunaopitia ni kukosa uaminifu. Uaminifu kwenye kukusanya, uaminifu kwenye kutumia. Uaminifu kwenye kukusanya na uaminifu kwenye kutumia. Kwa hiyo Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Si mniambie achia hapo ili upate nguvu ya kesho ya kanisani. Haleluya, haleluya. Hivi nimefika ngapi? Ya 4. Mna uhakika? Ya ngapi? Inayoenda ni ya 5 sasa. Tunaenda ya 5, tunaenda ya 5. Bidii. Bidii. Tazisoma tu ili uziandike. Bidii. Uaminifu. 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 Na utakatifu. Hiyo ni homework yako, nawe katafuta mistari inayosupport. Bidii. Kila kitu kinahitaji bidii. Kati ya vitu vigumu sana ni laziness spirit ndani ya familia. Mmoja anamtegea mwingine majukumu. Na siku hizi sijajua ni roho gani ameingia. Naomba Mungu hiyo roho isije kaja kwangu. Na ikemea, maana hilo ni pepo. Wanaume wengi sana wamekuwa laziness, wameachia majukumu akina mama. Bidii imeondoka. Bidii, wazee, oya wazee, tuongeze bidii. Na kwa sababu bidii imepungua kwenye kuzalisha mali, bidii imepungua mpaka kwenye usemi, kwa sababu mkono mtupu. Na wengi wajua kwamba wanaume unapokuwa na fedha unakuwa na usemi, ukikosa fedha unakosa usemi, kwa sababu fedha na usemi ni pacha. Alafu nasema huyu mwanamke ananigandamiza. Ataachaje wakati umelala, anaondoka kwenda kazini umelala. Mama tu anauza mchicha, anaamuka kukimbia kununua mchicha ili auze gengeni, wewe umelala. Anarudi kutoka kununua mchicha ili auze gengeni, anakuta bado umelala. Anakuchemshia chai, amekuja na matumbua na vindamandazi, umelala bado. Alafu anakuambia amka, amka unywe chai. Laziness spirit. Wanaume wanahitaji kupewa elimu ya kurudi tena kufanya kazi kwa bidii na kwa maarifa, hasa watoto wetu. Laziness spirit. Nataka nikwambie kwa utafiti mdogo uliofanyika, katika wanaume 100, wanaume 20 wanatunzwa na wake zao, na wale wa mama wana take all responsibility. Na ndio maana nataka nikwambie hakuna mwanaume akifiwa na mke anaweza kutunza familia. Ukiacha mimi nimeomba maombi ya ziada, hakuna kuondoka mpaka tutunze watoto, mpaka tuwe wazee, mpaka tuone watoto watoto wetu. Maana nikiachwa naanzaje sasa kuanza process nyingine? Ngumu kweli. Kwa hiyo lakini wamama wakiachwa wanaweza kutunza watoto wao wakasoma. Wana nguvu ya ziada ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sio bidii tu, uaminifu tumeuangalia, lakini sio utakatifu. Nyumba zetu ziwe malango ya utakatifu. Roho Mtakatifu azitakatishe nyumba zetu ziwe takatifu. Kama Roho Mtakatifu huko ndani hatumpi nafasi, uwe na uhakika hakuna matunda. Maana Roho Mtakatifu haji peke yake, anakuja na full package ya matunda. Atatufundisha, atatuelekeza, atatuonya, atatukaripia, lakini atatubariki. Haleluya. Funika macho yako.
Hata nikiendelea na kuendelea na kuendelea naweza tu. Maana nikishaanza kusimama hapa kuanza kufundisha somo la familia, moyo wangu unatamani kila kitu Mungu alichoweka ndani yangu nikiachilie. Sio kwamba na mimi ni Concord, lakini ni neema ya Mungu tu imekaa juu yangu. Na ole wangu Tumainiel kama nafundisha siyaishi. Haujanisikia? Haujanisikia? Maana mara nyingi sana walimu wengi wanafundisha lakini hawaishi. Ukifuatilia nyumba zao, ai, ninachosema ndicho ninachokiishi. Hayo ndio maisha yangu halisi. Haleluya. Sio kwamba hatukorofishani kwa sababu sisi ni watumishi, lakini tunakaa chini, tuna reconcile. Hatulali kabla ya kutengeneza. Na kati ya vitu vigumu sana kwa wanawake ni kulala na uchungu. Ina develop cancer. Haujanisikia? Haujanisikia? Make sure mwanamke yoyote haulali na uchungu. Wanawake anayelala na uchungu leo, akilala na uchungu kesho, akilala na uchungu kesho kutwa, kinachotokea ana develop cancer mwilini mwake. Ina mahusiano makubwa sana na uchungu na maumivu ambayo yako ndani ya nafsi. Kwa hiyo lazima kaeni, zungumzeni. Lakini wataalamu wa magonjwa ya pressure wanasema mtu aliyelala na uchungu ni rahisi sana kupata stroke, maana amelala na maumivu. Na ndio maana anasema ukiwa na uchungu na hasira usilale. Na Biblia inasema usilale na hasira. Usiache giza liingie bado una hasira, bado kuna mtu unamngatia kidole. Tengeneza kabla usiku haujaingia. Unajua kwa nini Biblia imeandika hiyo scripture? Kwa sababu ukilala na hasira ni rahisi sana kufa usiku kwa stroke. Haleluya. Simama kwa miguu yako. Naweza kuendelea na kuendelea na kuendelea. Simama kwa miguu yako. Petro, njoo hapa uongoze maombi. Na Mungu akubariki. Haleluya. Najua unao sadaka yako, shika sadaka yako unayotamani kumtolea Mungu jioni ya leo. Wakati mtumishi anakuja, shika sadaka yako unayotamani kumtolea Mungu jioni ya leo, ili niweze kuachilia maombi. Maneno niwaambiayo ni uzima. Maneno ninayowaambia ni chakula. Maneno ninayowaambia ni uponyaji. Maneno ninayowaambia, kila atakayeshika hayo maneno ninayowaambia yatakuwa uzima wake, yatakuwa chakula chake. Mungu, nakushukuru kwa ajili ya watu hawa. Hawajaja mikono mitupu, wamekuja pamoja na sadaka zao. Na wale wanaosikiliza kwa njia ya redio na wale wanaosikiliza kwa njia ya television, na wao wana sadaka zao. Bariki kila sadaka inayotolewa, bariki hizo familia zinazotoa sadaka, ubariki maisha yao, ubariki kuingia kwao, ubariki kutoka kwao. Achilia roho ya uaminifu katikati yao, achilia upendo katikati yao, achilia ukweli katikati yao, katika jina la Yesu. Achilia utakatifu kati yao, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Usiwache Bwana, mkono wako wenye nguvu na mkono wako mtakatifu utembee pamoja nao. Usikae kimya kwa ajili ya maisha yao, usikae kimya kwa ajili ya familia zao. Neema iokoayo wanadamu ikaokoe hizo nyumba. Rudisha bidii kwa wanaume, ondoa roho ya uvivu wa kutunzwa na kutunzwa na wanawake, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Leo kwenye semina vijana tulisema mshahara wa mama ni wa kununua vikombe na bakuli, mshahara wa mama ni wa kununua mapazia na mashuka. Bwana, huo ndio kazi ya mshahara wa mama, na mshahara wa baba ni kutunza watu wa nyumbani kwake, wale wavae. Mungu tusaidie wakina baba, turudi kwenye nafasi yetu ya kutake responsibility, kuwa accountable kwenye familia zetu, katika jina la Yesu. Kila roho iliyoachiliwa kwa baba kinyume na Mungu aliye hai, ninaikemea leo, ninaikemea leo. Toka juu ya kina baba, toka juu ya kina baba, toka juu ya kina baba. Wabariki kazi za mikono yao ili watengeneze na kupata faida, na hii sadaka iwe sababu ya kuwarudisha kina baba kwenye nafasi zao. Hii sadaka iwe sababu ya kutengeneza mahusiano yao na Mungu. Inawezekana kwa sababu wa baba wengi hawatoi zaka na dhabihu, hawatoi na fungu la kumi. Wakumbushe kina baba kutoa zaka na dhabihu na fungu la kumi, maana sio tu kwamba linaongeza wingi wa siku, lakini naachilia baraka katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Na mtu mmoja aseme amen. Wakati waimbaji wanaimba, karibu mtolee Bwana sadaka yako.
Heri kumjua
Yes, yes.
Yesu Bwana, Roho wako aniita,
Mara moja ili tuachie maombi hapa.
Anitambua, anitambua.
Mali yake.
Anitambua mimi ni mali yake.
Hanipotezi, niko kwake. Heri kumjua Yesu Bwana,
Yesu Bwana,
roho yangu amka, anitambua
Anitambua
mimi ni mali yake Yesu,
mali yake. Simama kwa miguu yako kama umemaliza.
Hanipotezi,
Niko kwake, simuliwe.
Nikimjutia
Nimekosa,
nimekosa, anaondoa na mashaka.
Ndio, ndio.
Yeye hapendi nikishindwa, hanipa nguvu za kwendea.
Nikishindwa, Anipa nguvu
Msimuliwe habari za Yesu,
sifa zake,
maana yeye ahana mwenzake, ni yeye afurahisha moyo kweli, hey, moyo kweli, yeye ni Yesu. Oh, msimuliwe habari za ufalme, habari za msamaha wa dhambi kutoka kwa Yesu, habari za upendo, alikufa kwa ajili yetu, habari za uaminifu wa kwake ni wa milele, hakuna kama yeye. Ametupenda upeo, ametupenda upeo huyu Yesu. Hey! Msimuliwe habari za ufalme, habari za uweza, habari za mamlaka, habari za ushindi wa Yesu, wa Yesu. Hakuna kama yeye, hakuna kama yeye. Yeye ni Bwana, afurahisha moyo kweli. Huyu Yesu, huyu Yesu jamani, Yesu.
Hebu fuatana nami.
Ngoja kidogo. Kesho tuna sadaka ya shukrani ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya semina hii. Wazee wa kanisa tunaomba bahasha kwa ajili ya sadaka maalumu, uaminifu katika kutolea. Kesho tunataka tumshukuru Mungu kwa kishindo kwa ajili ya semina hii. Wangapi wamebarikiwa na semina hii? Wangapi wanasema tunahitaji kutoa sadaka ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya semina hii? Wangapi wanasema tunataka tuwekeze kwa Mungu kwa ajili ya semina hii? Asante. Leta hizo bahasha chache niombe kwa ajili ya hizo bahasha. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, tunakushukuru kwa sababu ya upendo wako na uaminifu wako. Tunazileta hizi bahasha kwenye madhabahu yako, tunapoziachilia kwa watu wako. E Bwana, kila sadaka itakayotolewa itoke kwako Bwana uliyeziumba mbingu na nchi. Ufungue milango ya baraka na mafanikio katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, na mtu mmoja aseme amen. Usimuliwe
Iwe sifa zake, hana mwenzake, ponya afurahisha
zake, ponya pekee, afurahisha moyo wangu,
nafisi kweli. Huyu ni Yesu, hey, huyu ni Yesu.
yeye ni Yesu, tumtukuze.
Oh, msimuliwe
Usimuliwe
habari za matendo ya Yesu,
sifa zake,
Kwa imani sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa uaminifu wako juu ya maisha yangu.
Bwana Yesu, ninakushukuru kwa uaminifu.
Ninasogea kwako katika jina la Yesu.
Ninasogea kwako katika jina la Yesu.
Ninaomba rehema, ninaomba msamaha pale ambako sikufanya kwa uaminifu juu ya familia yangu, juu ya watoto wangu.
Ninaomba rehema, ninaomba msamaha pale ambapo sikufanya kwa uaminifu juu ya familia yangu, juu ya watoto wangu.
Ninaomba rehema, ninaomba msamaha kwa namna yoyote ambayo sikusimama katika uaminifu.
Ninaomba rehema, ninaomba msamaha kwa namna yoyote ambayo sikusimama katika uaminifu.
Ninaomba rehema juu ya familia yangu, juu ya watoto wangu, juu ya nyumba yangu.
Ninaomba rehema kwa familia, juu ya watoto wangu, juu ya nyumba yangu.
Ninaomba rehema kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo.
Ninaomba rehema kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo.
Ninaomba msamaha mbele ya uso wako, mbele ya madhabahu yako.
Naomba msamaha mbele ya uso wako, mbele ya madhabahu yako.
Sikuonesha uaminifu juu ya nyumba yangu, juu ya maisha yangu, juu ya imani yangu, juu ya ndoa yangu.
Sikuonyesha uaminifu juu ya nyumba yangu, juu ya maisha yangu, juu ya imani yangu, juu ya ndoa yangu.
Sijawa mwaminifu.
Sijawa mwaminifu.
Ninaomba rehema juu ya magonjwa yanayotushambulia, yaliyosababishwa na kukosa uaminifu.
Ninaomba rehema juu ya magonjwa yanayonishambulia, yaliyosababisha kukosa uaminifu.
Ninaomba rehema, ninaomba msamaha kwa damu ya Yesu.
Naomba rehema, naomba msamaha kwa damu ya Yesu.
Samehe Bwana, rehemu Bwana juu ya familia yangu, juu ya afya yangu inayoshambuliwa na magonjwa yanayosababishwa na kutokuwa mwaminifu.
Samehe Bwana, rehemu Bwana juu ya familia yangu, juu ya familia yangu inayoshambuliwa na magonjwa yanayosababishwa na kutokuwa mwaminifu.
Ninaomba rehema, ninaomba msamaha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ninaomba rehema, ninaomba msamaha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Samehe Bwana, rehemu Bwana juu ya familia yangu pale ambako sikufanya kwa uaminifu, sikusimama kwa uaminifu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Samehe Bwana, rehemu Bwana juu ya familia yangu pale ambapo sikufanya kwa uaminifu, sikusimama kwa uaminifu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Yale magonjwa, laana yoyote iliyoachiliwa kwenye familia yangu, kwenye ndoa yangu, iliyosababishwa na kutokuwa na uaminifu, naomba rehema, naomba msamaha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Yale magonjwa, laana yoyote iliyoachiliwa kwenye familia yangu, kwenye ndoa yangu, iliyosababishwa na kutokuwa uaminifu, naomba rehema, naomba msamaha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Naenda kinyume na nguvu za giza na roho ya magonjwa na kutokusamehe kulikoachiliwa kwenye nafsi yangu kuanzia sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninakemea roho ya magonjwa, toka ndani yangu, achia mwili wangu, achia nafsi yangu, achia roho yangu kuanzia sasa, kwa jina la Yesu.
Naenda kinyume na nguvu za giza na roho ya magonjwa na kutokusamehe kulikoachiliwa kwenye nafsi yangu kuanzia sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninakemea na roho ya magonjwa, toka, achia, achia mwili wangu, achia nafsi yangu, achia roho yangu kuanzia sasa, kwa jina la Yesu.
Ninakemea roho ya magonjwa, toka, achia, toka, achia, toka, achia kila aina ya magonjwa yaliyoachiliwa kwenye ndoa yangu, kwa watoto wangu, kwenye kazi zangu, kwa jina la Yesu.
Ninakemea roho ya magonjwa, toka, achia, toka, achia, toka, achia kila aina ya magonjwa yaliyoachiliwa kwenye ndoa yangu, kwa watoto wangu, kwenye kazi zangu, kwa jina la Yesu.
Roho ya uharibifu iliyoachiliwa kwenye kazi zangu, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia.
Roho ya uharibifu inayochelewa kwenye kazi zangu, toka, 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 achia, toka, achia, toka, achia.
Ile presha, ile sukari na iamuru kwa jina la Yesu, achia maisha yangu kuanzia sasa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ile pressure, ile sukari na iamuru kwa jina la Yesu, achia maisha yangu kuanzia sasa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Toka, achia, toka, achia hayo magonjwa yanayoshambulia mifupa yangu, mifupa yangu, damu yangu.
Toka, achia, toka, achia hayo magonjwa yanayoshambulia mifupa yangu, mifupa yangu, damu yangu.
Leo nakataa hayo magonjwa kuanzia sasa.
Leo nakataa hayo magonjwa kuanzia sasa.
Toka, achia, toka, achia.
Toka, achia, toka, achia.
Nenda mbele za Bwana, kemea hayo magonjwa, fanya kwa dakika chache. Kemea magonjwa yanayokushambulia kwa dakika chache, kwa dakika chache. Kemea hayo magonjwa yanayokushambulia yaliyosababishwa na kutokuwa mwaminifu. Unashambuliwa, una sukari, una presha, una kansa na magonjwa mengine unayoyafahamu wewe mwenyewe. Hebu kemea kwa dakika chache, kemea. Bwana anafanya, Bwana anaondoa hayo magonjwa. Usikubali kunyamaza, kemea kwa dakika chache. Tamka, tamka, tamka hayo magonjwa ambayo yanawashambulia. Tamka, tamka, tamka kwa jina la Yesu. Toka, toka nguvu za giza inayosimamia hayo magonjwa ndani ya hao watu, kwenye miili yao, kwenye damu zao, kwenye mifupa yao. Toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto. Toka, achia, toka, achia. Kemea, kemea, yanatoka.
Kemea, kemea, ongeza sauti yako, kemea, kemea, usikubali kunyamaza hapo nyumbani unakotufuatilia. Kemea hayo magonjwa, kemea huo ugonjwa, kemea, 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 rapakasaka, kemea, kemea, kemea hiyo presha, kemea hiyo kansa, kemea, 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 rapakasaka, raposekerebosa, rapapapa. Toka, achia, achia maisha huyu mtu, achia, achia huo udhaifu, huo udhaifu kwa jina la Yesu. Toka, achia, toka, achia. Ndio unatoka, ongeza, ongeza, ndio unatoka, unatoka. Huo uzito kwenye mabega, huo uzito kwenye mabega, hayo maumivu kwenye uti wa mgongo, katika jina la Yesu. Toka, achia, toka, achia hayo maumivu kwenye kifua chako kwa damu ya Yesu. Toka, achia, toka, achia. Kemea, kemea, yanatoka, yanatoka. Huo udhaifu unakuachia, hicho kifua chako kinapokea uponyaji. Rapapokoropo rikarapakasika rapokoriasaka, kemea, yanatoka. Huo uzito unakuachia, huo uzito unaondoka kwa damu ya Yesu. Toka, achia, achia hicho kifua, achia hayo macho, achia hayo macho, toka, achia nguvu za giza, falme za giza, achia maisha ya hawa watu kuanzia leo katika jina la Yesu. Riamasakarabosa rapokorabasika rapanda rabokosata sheketayanda rabosa rapokoriasaka, kwa damu ya Yesu, maumivu kwenye mifupa katika jina la Yesu, toka, achia, toka, achia hayo maumivu kwenye mifupa yako kwa jina la Yesu. Toka, achia, toka, achia laana yoyote inayoshambulia familia yako na iondoa kwa damu ya Yesu. Toka, achia, toka, achia, toka, achia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, achia maisha yao kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nataka ujitamkie useme mimi ni mshindi. Tamka kwa imani, sema mimi ni mshindi. Tamka kwa imani, sema mimi ni mshindi. Tamka tena kwa imani, sema mimi ni mshindi. Haleluya! Shangilie Mungu aliye hai.
Namshukuru Bwana wetu Yesu Kristo aliyetupa nafasi ya kuwa na kipindi hiki cha Tubuni Basi Mrejee. Ni kipindi ambacho kimefanyika baraka kwa watu wengi sana, na ni kipindi ambacho kwa kweli kimeleta neema kwa watu, kwa sababu wanakuwa nyumbani muda huu wametulia na kusikiliza. Asante kwa kuwa mmojawapo wa wasikilizaji wetu wazuri wa kipindi hiki cha Tubuni Basi Mrejee. Najua umefuatilia somo langu la siku ya leo na umeamua moyoni mwako kumpa Yesu maisha. Hebu fuatana na mimi sala hii. Hebu sema, E Bwana Yesu, ninakuja kwako. Ninakuja kwako jinsi nilivyo. Mimi ni mwenye dhambi. Naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kuwaza, kwa kunena, kwa kutenda na hata kwa kutokutimiza wajibu wangu ipasavyo. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Nimeomba haya nikiamini katika jina la Yesu ya kwamba utanisamehe na kunitakasa na kuniokoa. Katika jina la Yesu, amen. Kwa sala hii utakuwa umempa Yesu maisha. Na kwa maana hiyo, tembea, ishi kwa kufuata misingi ya neno la Mungu. Lakini pia usiache kusoma neno la Mungu na usiache maombi ili kujenga na kuimarika. Jiunge na vikundi vya uamsho ambavyo vinaweza kukusaidia kuimarika katika imani hii mpya uliyoiendea. Mungu wa mbinguni na akubariki katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ni mimi Mwalimu Tumainiel Mbwambo. Mungu akubariki. Usiache kutoa sadaka yako kwenye kipindi cha Tubuni Basi Mrejee kwa ajili ya namba zinazopita hapo. Unaweza kuituma kwenye CRDB Bank na jina ni Lumen Media. Unaweza kutuma pia kwenye namba zangu 0754 30 79 59 na 0784 30 79 59 na jina ni moja tu, Tumainiel Mbwambo. Sadaka yako itakuwa imefika kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai kuhakikisha kwamba vipindi hivi vinaendelea kukujia mahali ulipo. Mungu nakubariki sana na karibu tuitende kazi pamoja nasi. Amen.